Kanisani ni kwenda na hubiriwa, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa uharibikiwe. Hata kwenye Biblia hii hakuna sehemu iliandikwa toa ubarikiwe. Ni vitu vya kijinga na upumbavu, na wewe umekosa maarifa, na wewe unaona ile kutoa toa. Mungu anaonga, Mungu apokee uongo. Mungu huwezi ukamwonga Mungu. Mungu muonge wewe, toa ubarikiwe, toa uharibikiwe. Haleluya.
Amen, amen.
Mungu hakuna kutoa ubarikiwe. Fanya kazi atakubariki. Maana amesema kwamba imeandikwa, asiyefanya kazi asile, asiyefanya asile, asiyefanya kazi asile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sio kwamba utabarikiwe. Mungu apokee uongo. Mungu apokee uongo. Fanya kazi atabariki kazi ya mikono yako. Sio kwamba una kanisani utoa kubariki kuongezee.
Amen.
Hapana. Fanya kazi, asiyefanya kazi asile, na ukiacha kula ufe.
Amen, amen.
Utakufa na dhambi zako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Fanya kazi, atabariki kazi ya mikono yako. Mungu anaona kazi unayoifanya, sio kwamba yeye anaiona. Anaiona kazi yako na anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako.
Tayari. Tayari.
Haleluya. Lakini leo watu tulionao wanashindwa kukemea mabaya, wanasema kwamba toa ubarikiwe. Acha nikwambie watu wa Mungu, Mungu sio huyo, Mungu sio huyo. Mungu ni kutoa uhai wako. Pendo lile la kweli, pendo lile la kweli mbele za Mungu ni kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine.
Hapa tayari. Wale ubiri tena. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Sio kwamba kwenda kuhubiri ama kuchukua maiki hii unasema mimi ni cha Mungu, unaanza kuhubiria watu. Hapana. Kuna wachungaji ni wazinzi, wengine ni mashoga.
Amen, amen.
Wachungaji wapo mpaka mashehe wapo, ni mashoga, ni mashoga.
Ndio, ndio.
Na ukienda hata ndani ya sehemu zao ambazo wanafanyia ibada, hawezi kukemea dhambi. Yeye ni kwambia toba ubarikiwe, Mungu atakusaidia. Yeye kumbe ni shoga.
Ndio, ndio.
Kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Paulo Timotheo anasema kwamba nifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo, ya kwamba yeye atakayekufundisha kama ni mtu kipofu, wewe huwezi ukawa ni mtu mzuri na wewe utakuwa ni kipofu hata mtanilokea tumboni. Kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa umekataa maagizo yangu na mimi nitakataa watoto wako.
Amen, amen.
Na ndio maana tuko na washirika, kila mshirika anayekuja kuhubiri Injili ni kutoa ubarikiwe, ni kutoa ubarikiwe.
Amen, amen.
Hata sehemu sitaki kuisoma, toa ubarikiwe.
Haipo, haipo.
Haleluya. Haipo ya kusema toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Hapana, acha dhambi, acha dhambi.
Haipo.
Acha kufia mwana mwenzako, acha kufia kwenye mavi, acha kufia kwenye mavi. Kisha njoo tusemezane. Unakuwa na dhambi yako huko hivi, umetoka kumfia mwana mwenzako kwenye mavi, alafu unakuja unasema kwamba mimi naenda kanisani, nitatoa, Mungu atanisaidia. Mungu hataki sadaka yako hivyo.
Mzee bebe.
Ni sasa kumtukana Mungu, ni sasa kumtukana Mungu.
Amen.
Mungu sio huyo, Mungu sio muhuni unavyofikiria. Mungu anataka kwanza ujitakase, acha dhambi zako, acha mabaya yako yote, kisha njoo tusemezane. Japo dhambi zako nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe. Hata mimi kwa nimefanya mabaya mangapi? Nimefanya mabaya mengi kweli, nilikuwa nabeba malaya, nilikuwa nabeba mabaya, nimebeba sana, lakini Mungu kanisaidia, ni kweli. Hata hivi malaya gani ambaye ataweza kaniambia sijui nini akanishawishi? Malaya gani? Sijaona malaya kunishawishi, sijaona, sijaona. Hata nikigeuka huko hivi sioni mtu kunishawishi. Sijaweza peke yangu. Nimemshika Mungu kweli kweli kisawasawa. Sijamshika Mungu, sijaingia mguu ndani mguu nje, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba ukiingia mguu ndani mguu nje atakutapika, atakutapika, atakuacha. Mungu hataki mtu anayeingia mguu ndani mguu nje. Mungu mshike kiuzito uzito, maana Mungu ni mzito, Jehova aliye hai, kwa sababu asiye mwanadamu ni Mungu, asiye mwanadamu ni Mungu. Anasema kwamba mwanadamu nimekuumba kwa mfano sura yangu, alipendezwa na wewe. Leo hii tuna watu ambao ni wazinifu makanisani wamejaa, ni wazinifu. Naye anasema kwamba nampenda Mungu, nampenda Mungu. Acha pumbavu wewe. Unampenda Mungu gani? Mungu gani tapeli huyo? Mungu gani tapeli? Mungu gani tapeli? Una moto umekujaa hapo machafu, machafu. Unasema unampenda Mungu. Mungu gani? Wewe unampenda Mungu, alijikana, alikubali atakufa. Mungu hawezi ukambeba hivyo afu akakuacha kwa kawaida. Mungu akuache kwa kawaida. Hata mimi hapa hivi niko napambana hivyo ninavyopambana hivyo. Haya masuala ya pesa haya. Kwa nini sijui kutafuta pesa? Lakini kuna kitu ambacho nimekeka mbele, nimesema yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, kwa sababu shina la mabaya ni kupenda fedha. Shina la mabaya ukimwona mwanadamu yote anapenda fedha, huyo ni shina la mabaya. Leo hii tuna wanadamu wako tayari kuondoa uhai wa watu, wako tayari kudhulumu watu, na ndio maana kila siku watanauawa, kila siku watanauawa kwa sababu ya kupenda fedha. Mtu ataweza kapewa dau ili aweze kutimiza wajibu wa kuua mtu kwa Sababu ya kuzini kama mbwa, kwa sababu azinaye na mwanamke hana akili. Soma kitabu cha Methali ile sura 32 mstari wa 6. Azinaye na mwanamke hana akili hata moja. Sasa kama huna akili moja utakoje? Tena tumeenda mbali sana, watu wanaanza kuzini kwenye mavi, anaanza kumpiga mwanaume mwenzake utakoje? Na kati imeandikwa kwamba azinaye na mwanaume mwenzake anataka pigwe mawe mpaka afe. Leo hii tuko nao hapa hivi, tunatembea nao, tunacheka nao, wanaitana mashoga, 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 tunakuwa nao. Hao watu wanatakiwa watengwe kwa neno la Mungu, watengwe, sio naye huyo mtu mtenge, ikiwezekana tawawe. Leo hii tuko nao, ndio maana wana wote wana binadamu. Mtu kuua ni kawaida, yuko tayari kuangamiza roho ya mtu kwa sababu amekosa utu, amekosa binadamu. Haleluya, ndio watu tulionao. Lakini acha nikwambie mwanadamu,